Karibuni sana katika channel ya Richstar. Nashukuru sana watu wote mnaokuwa mnifuatilia katika channel hii. Na siku ya leo nina tutorial ambayo inaelezea masuala mazima ya kufanya recording au kuandaa kipindi kwa kutumia simu yako ya mkononi. Tumeona miaka mingi ya hivi karibuni soko la smartphone limekuwa kubwa kwa sababu vitu vingi sana vimekuwa vimeongezwa katika smartphone, na vitu kimojawapo ni maboresho katika kamera. Na ndio maana siku ya leo nimeamua niandae kipindi ni jinsi gani unaweza kutumia smartphone yako kuweza kuandaa kipindi kwa kutumia smartphone yako. Kitu cha kwanza kabisa unavyofanya shooting si tu kwa kutumia smartphone, hata kwa kutumia kamera ni swala zima la composition. Tunapozungumzia composition ni jinsi gani unavyomframe mtu wako kwa kutumia smartphone. Na unavyoframe mtu wako kwa kutumia smartphone, hakikisha mtu wako unamweka katika position ambayo ni nzuri, anaonekana vizuri pia. Hakikisha unaepuka mitikisiko ya simu. Ninaposema mitikisiko, tunavyoshoot kwa kushika simu kwa mkono au kamera yoyote tunavyoshika kwa mkono, tunapata mitikisiko ambayo inaweza ikaharibu na kufanya muonekano wa video yako kuwa mbovu. Je, tunawezekana vipi kuondokana na tatizo hilo? Kuondokana na tatizo hilo tunamaanisha kwamba tumia stendi. Kuna stendi kama hiyo unaweza kuiona hapo, unaweza ukaiattach katika stendi kubwa, au unaweza ukatumia hata mti ukaifunga na ukampa mtu akashikilia akawa na rekodi. Hii itakufanya uweze kupata matokeo mazuri zaidi na kupata video yako ambayo imetulia, haina mtikisiko. Jambo la pili, baada ya kuifanya video yako haina mtikisiko, imetulia vizuri, swala la pili ni mwanga. Mwanga una muhimu sana katika video yako. Unaweza ukaona utofauti wa kushoot bila kutumia mwanga na hapa baada ya kutumia mwanga. Lakini changamoto inakuja ni kwamba wakati mwingine tunavyoshoot kwa kutumia mwanga wa kuwasha taa zetu inaleta changamoto, mwanga unakuwa unaingia ovyo ovyo. Kwa hiyo vitu ambavyo naweza kukushauri, unavomshoot mtu wako hakikisha amekaa upande ambao ni kinyume na taa. Kama taa ipo mbele, basi mtu anabidi akae nani mbele yake. Kama mtu yupo kushoto, basi taa inatakiwa iwe kulia. Maana yake haitakiwi taa ikae nyuma ya mtu. Kwa mfano, kumweka mtu akiwa amekaa mbele ya dirisha na kamera ikae inaliangalia dirisha ni makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanga unapopita dirishani unampiga mtu kwa nyuma na kumfanya mbele kuwa mweusi zaidi. Kwa hiyo hakikisha kama dirisha lipo upande wa kushoto, basi mtu wako mweke upande wa kulia katika swala la mwanga. Lakini pia nashauri kutumia lights ambazo zipo maalum. Unaweza ukachukua light ukaifunga na ikakupa muonekano bora zaidi katika clip yako. Si lazima utumie lights ambazo ni expensive, zenye gharama kubwa. Unaweza ukatumia light yoyote. Aidha unaweza ukatumia torch au ukatumia reflector au ukachukua smartphone nyingine ukawasha torch yake na ukamulika juu kwenye ceiling board na ikaleta mwanga ambao matokeo mazuri kama mimi nilivyotumia kwenye hiyo light panel. Jambo la mwisho ni sauti. Sauti ina mchango mkubwa zaidi. Sauti ndiyo watu wanapenda pia kuisikia. Smartphone nyingi zinaingiza sauti, lakini changamoto sauti inaingia kubwa na inaingia na makelele. Kuepuka swala hilo la makelele kuingia, jaribu kusogea mbele ya mtu unayemrekodi kadri unavyoweza. Lakini ukiona umesogea sana na hupati matokeo mazuri, basi unaweza ukatumia microphone. Microphone zipo za bei ghali na bei rahisi, na zote ukishindwa, tafuta headphone, ambayo headphone ina microphone, ambayo microphone ile unaweza ukaitumia kama mic ya kurekodia. Unaweza ukachukua microphone ukaibana kwa mtu, au ukaichukua microphone ukaishika tu na mkono na ikachukua sauti vizuri. Swala la mwisho ni editing. Kuna program nyingi sana za edit. Unaweza ukatumia Instagram inaweza ikaedit vizuri. Unaweza ukatumia Viva Video na nyingine nyingine ambazo zipo katika Play Store. Bila shaka, bila tatizo. Kama hivyo unavyoona, hizo ndio list za program ambazo unaweza ukazitumia katika kuedit video zako zilizorekodi kwa kutumia smartphone. Na software hizi zipo kwa smartphone. Kama una uwezo zaidi, unaweza ukaingia katika kompyuta yako na ukaedit kwa kutumia Adobe Premiere Pro, Sony Vegas, Pinnacle na nyingine kadha wa kadha. Natumaini video hii itakuwa imekufungua mambo mengi zaidi kuhusiana na swala zima la kurekodi kwa kutumia smartphone. Na kuomba usubscribe kwa sababu kuna video nyingi sana zinakujia kuhusiana na masuala ya graphics design. Lakini pia usisahau kuweka comment Yenye maoni, ushauri, mawazo au swali lako, kwa sababu ni muhimu. Nitafanyia kazi kadri ninavyoweza. Asante sana.